Tumsifu Yesu Kristo. Muda si mrefu tunaanza adhimisho la misa takatifu. Niwaalike wote sasa tuwe katika moyo wa ibada. Wanakwaya wetu wametuandalia nyimbo ambazo zinafahamika. Tunaalikwa tuimbe pamoja nao, tusali pamoja nao. Kumbe niwaalike sasa wanakwaya kwa nyimbo za maandamano. Wanakwaya, karibuni kwa nyimbo za maandamano. Naomba sasa sote tusimame.
Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais wa kwanza wa Tanzania na baba wa taifa letu, kiongozi mwadilifu mwenye kumcha Mungu, fukara, mzalendo, mpatanishi, mwenye upendo, fadhila na huruma, na mpenda haki. Hayati Mwalimu Julius Rais wa kwanza wa Tanzania na baba wa taifa letu, kiongozi mwadilifu mwenye kumcha Mungu, fukara, mwenye upendo, fadhila na huruma, na mpenda haki. Aliunganisha watu wote, kaunganisha makabila yote na kuwaleta pamoja. Aliweka mwenge wa uhuru, uangazie watu wote ndani na nje ya mipaka, kuleta uhuru na amani, umoja, mshikamano na matumaini. Mwenge huashiria uhuru, huleta mwanga kwa watu wote, huleta tumaini palipo kukata tamaa, upendo palipo uadui, na heshima palipo na chuki. Mwenge ni alama na fahari ya nchi, pia matumaini kwa Watanzania wote kutokukata tamaa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Wapendwa ndugu zangu waumini na mpendwa mheshimiwa sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tutumie muda huu kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kusali, kupeleka nia zetu na mahitaji yetu kwa Mwenyezi Mungu. Yeye anayejua yote, anatujua mpaka ndani ya mioyo yetu. Tueleze mahitaji ya Tanzania, tuonyeshe na tueleze kwake kile tunachohitaji kama taifa. Mahitaji hayo mengi yalielezwa na waasisi wetu, na sisi tunaendelea maombi yetu hayo. Siku ya leo tutamkumbuka pia rais wetu wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alitolea maisha yake kwa ajili ya taifa hili. Rais Nyerere alitupenda, alitutumikia na tuliona jinsi alivyojitoa kwa ajili ya Watanzania. Yale aliyoyapigania yapo yanajionyesha. Naamini leo angekuja, yapo mengi yangemfurahisha. Tuna wasomi wengi, kuna vitu vingi vinavyojionyesha katika sura hii nzuri Tanzania. Changamoto zipo pia, angeweza kutushauri, angeweza kutueleza tena, kama hapa ndipo mlipofika, mfanye na hiki ili iwe Tanzania ile tuliyoihitaji, tuliyoitaka. Tumwombe Mwenyezi Mungu Baba mwema atubariki na mpokee huko mbinguni mwenzetu Mwalimu Nyerere. Niwaalike basi tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi na kwa kutimiza.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
E Mungu, wewe ndiwe utukufu wa waamini na uzima wa wenye haki. Umhurumie mtumishi wako Julius Kambarage Nyerere ambaye alikiri fumbo la ufufuko wetu, ili ajaliwe kupata furaha za heri ya milele. Kwa maana sisi tumekombolewa kwa kifo na ufufuko wa mwanao. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo la kitabu cha Hekima ya Suleimani, sura ya 7 aya mpaka ya 11. Naliomba nikapewa ufahamu, nalimwita Mungu nikajiliwa na roho ya hekima. Naliichagua kuliko fimbo za enzi na viti vya enzi, wala mali sikudhani kuwa ni kitu ikilinganishwa nayo, wala sikuifananisha na kitu cha thamani. Mradi dhahabu yote ya nchi ni kama mchanga kidogo mbele yake, na fedha itahesabiwa kuwa kama udongo. Nalipenda kupita afya njema na uzuri wa sura, hata zaidi ya nuru nikataka kuwa nayo, kwa maana mwangaza wake haufifii kamwe. Na pamoja nayo nikajiliwa na mema yote jamii, na mikononi mwake mali isiyoweza kuhesabika. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: utushibishe kwa fadhili zako ili tufurahi. Utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Bwana, urudi hata lini? Uwahurumie watumishi wako. Kiitikio: utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahia siku zetu zote. Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya. Kiitikio: matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wako. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, naam, kazi ya mikono yetu iuthibitishe. Kiitikio.
Somo la pili. Somo la waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya ya 12 Mpaka ya 13. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Neno la Bwana.
Haleluya, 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 haleluya. Fungua mioyo yetu, e Bwana, tuyatunze maneno ya mwanao. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako.
Akawaambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba, pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Neno la Bwana.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na ndugu zangu wote tunaoshiriki ibada hii, tunatolewa siku hii kuombea taifa letu na kwa namna ya pekee kumwombea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwalimu pamoja na Mzee Amani Karume ni mwasisi wa taifa hili. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili yao na kwa ajili ya taifa letu pendwa la Tanzania. Sambamba na kumbukumbu hii ya miaka 25 tangu kufariki kwake Mwalimu Nyerere, Nakushukuru wewe Rais wetu kwamba umependa adhimisho hili liende sambamba na kilele cha mbio za Mwenge kwa mwaka huu, na kwamba maadhimisho haya yote yafanyike hapa Mwanza na yaanze na ibada ya misa takatifu. Hakika ni tunu kubwa kuwa nanyi viongozi mnaomtambua na kumcha Mwenyezi Mungu na mnaoheshimu uhuru wa kuabudu, ikiwa pia hii ni sehemu ya kulinda katiba yetu. Ndugu zangu, niwaalike tutafakari juu ya siku hii ya leo tukitumia masomo tuliyoyasikia kutoka kwa hekima ya Sulemani na katika Injili ya Mtakatifu Marko. Kijana tajiri na mwanadini, na bila shaka kwa wachambuzi wa Biblia huyu anaweza akawa alikuwa Mfarisayo aliyekuwa anajua maandiko. Alimfuata Bwana wetu Yesu Kristo akitaka kujua mbinu za kumfikisha mbinguni. Kijana alimkimbilia Bwana wetu Yesu Kristo na kumuuliza, Mwalimu mwema, nifanyeje ili niweze kufika mbinguni? Nifanyeje ili niweze kuurithi ufalme wa milele? Ndugu zangu, hili ni hitaji kubwa, ni hitaji la kibinadamu. Bila shaka ni hitaji letu sote. Kila mmoja angependa afike mbinguni. Wangapi wanaweza wakaona hiyo ndiyo ajenda kuu katika maisha yao? Watu wengi wanaweza wakahangaika na mambo mengi, wanaweza wakahangaikia